Naam, tumerejea tena na sasa ni wakati wa kuzungumza masuala ambayo yanagusa maslahi yetu kwa ujumla kama nchi. Nazungumzia mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Ni kwamba kwa siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na matarajio ya ugeni mzito hapa nyumbani kwetu Tanzania, ambapo tulikuwa tunazungumzia ishu nzima ya ujio wa makamu wa rais wa Marekani, ambapo tukazungumzia kuhusiana na namna ambavyo pengine nchi inaweza kafaidika kwa namna moja au nyingine, au kwa tafsiri pana tu kuweza kujua pengine taifa la Marekani katika miaka ya hapa karibuni hapa kumekuwa kuna viongozi wengi sana wakubwa wanafika Tanzania. Kitu gani ambacho ni special sisi wa Tanzania tunacho kiasi kwamba taifa kubwa kama la Marekani linakuwa linaangazia macho yake katika taifa hili? Pengine ni amani tuliokuwa nayo, rasilimali, namna ya mashirikiano, historia ya ushirikiano wetu, diplomasia kwa ujumla wake, lakini pia pengine inachagizwa na hali ya utulivu iliyopo na mambo ambayo yametokea hivi karibuni, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuyafanya ndani ya miaka miwili, yakiwemo maridhiano ya kisiasa na kutengeneza platform nzuri kabisa ya diplomasia ya kiuchumi katika upande mwingine. Sasa tukasema haya yote ni vizuri tukayazungumza kwa upana wake, kwa sababu bila kuyazungumza haya Mtanzania unaweza usielewe kwa mapana na marefu kwamba nini ambacho kinakuja kutokea katika taifa letu kutokana na ujio huu wa siku hii ya leo. Sasa tukasema tuangalie namna ya kupata mtaalamu ambaye atazungumza nasi kuweza kutupitisha huko ambako wakili wa sheria za kimataifa na mchambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa ndugu yetu Novatus Igosha, tukasema tumuite hapa tuweze kushare naye hili na Watanzania waweze kufunguka kidogo kuelewa nini ambacho tunakwenda kukiona katika ziara hii ya Kamala Harris. Habari asubuhi Novatus.
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Kwema.
Tunafarijika kuwa na wewe asubuhi ya leo. Karibu sana Clouds 360.
Nashukuru sana.
Bwana Sam, naona umeona naye
Short sana.
vizuri eh? Sawa sawa. Novatus, katika hali ya kawaida ujio wa mtu mkubwa kama huyu kidunia, maanake unapozungumzia Marekani ni taifa moja kubwa sana, hilo halina ubishi. Na kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali ni kwamba kumekuwa kuna ugeni tu mara nyingi au mara kadhaa wa viongozi wakubwa wa nchini Marekani. Rais Obama alipita hapa, lakini pia na wasaidizi wake wengine au watangulizi wake wengine walipita pita, na ukiachana na viongozi wengine wa ngazi za chini kidogo. Kwa hili la makamu wa rais wa Marekani kwa taifa la Tanzania katika siku hii ya leo linatupa picha gani ya ujumla kwanza? Karibu.
Asante sana. Kwanza picha inayotupa ni kwamba Tanzania inatambulika katika ulimwengu wa kimataifa kama taifa lenye mchango mkubwa katika swala zima la amani hapa Afrika Mashariki, kwa sababu tumekuwa wenyeji wa masuluhisho ya migogoro ambayo imekuwa ikitokea kwa majirani zetu. Lakini pia katika historia tumewahi kuwa tuna mchango mkubwa katika vita vya ukombozi kusini mwa Afrika na kusini magharibi mwa Afrika, yani German West Africa ambao sasa hivi ni taifa la Namibia, lakini pia South Rhodesia ambao leo ni Zimbabwe, North Rhodesia ambao pia leo ni Zambia. Lakini kiujumla ujio wa Kamala Harris ni mwendelezo wa takriban mahusiano ya kidiplomasia na Marekani ambayo yamedumu kama kwa miaka 67 hivi, kwa sababu yalianza kabla ya uhuru. Labda nikumbushie kidogo. Baba wa taifa alipoenda Marekani kwa mara ya kwanza Julai 17, 1961 kuhudhuria kikao cha Umoja wa Mataifa kinachoitwa Trusteeship Council katika kupata uhuru wa Tanganyika, alikutana na changamoto mbili. Changamoto moja aliyoikuta kule ni kwamba kulikuwa kuna makubaliano kati ya wakoloni waliokuwa wamekututawala, yani Ujerumani na Mwingereza. Walikubaliana kwamba ili eneo la Tanganyika linatakiwa ligawanywe, kwamba kuwe kuna nchi tatu, kwamba sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Rwanda na Urundi zitengwe, yani Tanzania, Tanganyika isipate uhuru kama eneo moja. Lakini pia alikutana na changamoto ambayo kuna baadhi ya wenzetu katika hili eneo la Tanganyika nao walienda kuomba uhuru, ni kabila fulani nisingependa kulizungumzia leo. Sasa baba wa taifa alipopata changamoto hilo, akaenda kuomba kupigiwa kura. Sasa unapoenda kuomba uhuru, kuna kura 9 ambazo zinatakiwa zitoke Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambalo mara nyingi lina washawishi 15.
Lakini wenye kura turufu ni watano. Sasa kuna balozi wa Marekani wa siku nyingi sana ambaye kipindi hicho alikuwa tu ni mwambato wa kidiplomasia, anaitwa Bwana Donald Usat. Kwa hiyo alisaidia sana kumshawishi Rais Kennedy kuweza kupokea azimio la Nyerere kwamba kuliko kuigawa nchi yetu mara mbili au mara tatu itolewe moja. Sasa Waingereza nao wakaweka pingamizi. Sasa kwa sera ya Marekani ya kipindi kile ambayo ilikuwa inaamini katika kuweka huru, yani open door policy, Marekani ikasema basi Rwanda na Urundi itapewa upande wa Belgium, alafu Tanganyika itakuwa ni moja, na ndio hapo tukawa tumeanza chimbuko la mahusiano ya kidiplomasia. Na baada ya kuwa tumepata uhuru, Nyerere alikuwa ni kiongozi wa kwanza kualikwa Marekani na Rais Kennedy, na ilikuwa ni 1963 Julai, na moja ya makubaliano yalikuwa ni kujenga miundombinu ya reli ya Tanzania ambazo nyingi zilikuwa zimejengwa na wakoloni, lakini kulikuwa kuna kuhuisha kujenga viwanda na miundombinu ya reli, na baadaye kuleta wataalamu kutoka Marekani kuweza kufanya kazi hapa kwa kujitolea, ambao wanafahamika katika mpango unaitwa US Peace Corps, ambao mara nyingi wanakuja mpaka leo. Sasa kwa bahati mbaya, kwa mabadiliko ya kisiasa kule ndani ya Marekani, Rais Kennedy akawa ameuawa. Sasa aliyekuja kuchukua baada ya hapo, Bwana Lyndon Johnson, hakuendeleza ile. Kwa hiyo tukajikuta tuna changamoto hiyo ya kutopata tena msaada wa railway, na baadaye ndio tukaja tukajengewa na Wachina. Lakini si kwamba mahusiano yetu na Marekani yalikufa. Baadaye katika kuwa tumeshapata uhuru, sisi tuliendelea kukomboa wengine. Sasa ilipofika 1975, serikali ya kidhalimu ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini ilivamia taifa la Angola chini ya utawala wa Kaburu, lakini pia waliokuwa wanatawala Zimbabwe ya zamani, yani Southern Rhodesia, Bwana Ian Smith alivamia pia Zambia. Sasa tukapata changamoto sana kwa sababu sisi tulikuwa tumetengeneza nchi zinazoitwa frontline states ambazo ilikuwa ni sisi, Zambia ya leo pamoja na Zimbabwe. Sasa tukapata changamoto sana kwa sababu yule bwana Ian Smith alikuwa na nguvu za kijeshi. Sasa tukaomba msaada wa serikali ya Afrika Kusini kwa kuishawishi kwamba iondoke Namibia na wakati huo huo iondoke Angola, ikashindikana. Baadaye baba wa taifa kupitia sera yake ya humanism, yani kuamini katika ubinadamu na kwamba binadamu wote ni sawa, akawa ameamua kwenda kuomba msaada katika taifa la Cuba. Cuba wakawa wameleta askari kuikomboa Rhodesia, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa kuna makubaliano yaliyokiukwa upande wa Cuba na baadaye taifa lililokuwa linafahamika kama Soviet ya zamani, Urusi ya leo.
Urusi.
Na walikiuka nini? Walikubaliana kwamba baada ya vile vita vya ukombozi askari wanaotakiwa kuja hapa ni 10,000. Sasa walikuja askari 70,000. Sasa kiusalama ikawa inatupa wasiwasi. Kwa mwisho wa siku kilichotokea ni rais wa Marekani anaitwa Carter, Jimmy Carter. Yes, akawa ametuma wawakilishi kuja kufanya kikao hapa Dar es Salaam Tanzania, ambacho kilipewa jina ambalo inaitwa Malta II Conference, katika kuhakikisha kwamba hao askari waliokuwepo wanaweza wasilete vuguvugu. Kwa hiyo diplomasia ikawa imeendelea hivyo, na baadaye katika serikali ya awamu ya 4 ya Dr. Jakaya Kikwete akafungua pia milango mingine ambapo alialikwa na Rais Bush, na ushawishi wa Kikwete na serikali yetu katika Umoja wa Afrika uliifanya Tanzania kupata heshima ya kuonekana ina mchango mkubwa sana katika usalama wa bara la Afrika. Kwa hiyo Bush akawa ametuahidi msaada katika mfuko wa Millennium Challenge Account ambao tulifanikiwa, lakini pia katika kitu alichokiita PEPFAR, Presidential Relief for Aid, ambao ni mfuko unasaidia kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini sasa baada ya Mheshimiwa Rais Samia kuingia madarakani, sera yake ambayo imejengwa na falsafa ya R4 ambazo kwa Kiingereza ni resilience, reform, reconstruction na rebuilding, Alisaidia sana kuleta vuguvugu la amani ya kisiasa hapa nchini, ambapo Wamarekani pia wanaamini sana katika uhuru. Sasa ni sera ya Marekani kwamba nchi ziwe na demokrasia. Sasa kupitia sera ya Rais Samia ndio maana pia wanakuja kudumisha demokrasia ambayo wao wanaiamini, lakini kuendeleza kiujumla diplomasia ya Marekani na Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho umekitaja hivi punde tu ni kwamba kuhusiana na demokrasia huenda ndo kitu ambacho kinatubeba kwa sasa, na si ajabu uwepo ujio wa Harris Kamala anakuja kushuhudia pengine kuliko kusimuliwa. Si imekaa hivyo?
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, Sam, karibu.
Umeongea katika muktadha mzuri sana wa mtiririko wa mahusiano yetu kabla ya uhuru mpaka tulipo sasa, na tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais katika tunasema kufungua nchi.
Ndio. Ndio.
Rais amekuwa akiamini sana katika diplomasia ya kiuchumi.
Ndio.
Unadhani ujio wa Makamu wa Rais Kamala unaweza ukawa una any economic attraction kwa watu wa Marekani, mataifa ya Marekani na watu wengine duniani? Kwa sababu kama unajua tunaamini kwa ukubwa wa Marekani, maneno yao mengi sana na endorsement. Yani kwanza kuja tu endorsement na strategy kama ameenda Ghana na kuja hapa ataenda kwingine, lakini kuna watu zamani wanatamani wangekuwa wao, lakini ndo haiwezekani.
Ndio, ndio.
Kitendo cha kuja tu ni endorsement, unadhani inaweza kawa ina any economic impact kwa taifa kama la kwetu, kufungulia fursa?
Kabisa kutakuwa kuna economic impact kwa sababu ya vitu vikuu vifuatavyo. Moja, Marekani ni taifa ambalo ni soko kubwa sana katika nchi yoyote duniani. Yaani uzungumzie taifa kubwa kama China, vitu vyao vingi wanauza Marekani.
In case of population.
Corporation. Sasa kuja kwa Marekani hapa kwanza kunaifanya nchi yetu inafahamika zaidi na kuendeleza kuweka misingi ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameiweka, kwa sababu miaka 5 hapo kabla nchi ilikuwa ni kama imejitenga vile, lakini pia sasa hivi inafunguliwa. Sasa kwanza tutapata soko la bidhaa, kwa mfano katika kilimo, na sasa hivi kwa sababu tumefungua pia shirika la ndege, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu Marekani pia ana control airspace sehemu kubwa na anatengeneza ndege, tukapata fursa ya kusafirisha bidhaa zetu kwenda Marekani. Lakini hiki ni kitivo pia cha utalii. Tuna mbuga inayofahamika hapa ulimwengu mzima ya Serengeti, na Marekani kule ilifahamika pia kupitia Mheshimiwa Suluhu Hassan mwenyewe, rais wetu, katika ile programu yake ya aliyocheza Serengeti kule, Royal Tour, asante kunikumbusha, ya Royal Tour.
Ndio.
Kwa hiyo watalii watazidi kuongezeka, na Marekani ni taifa linaloongoza kuleta watalii Tanzania, kasoro tu kipindi cha COVID kidogo ilikuwa kama nafasi ya tatu baada ya watalii wa Urusi na wengine kutoka Ufaransa. Lakini itatengeneza pia fursa ya vijana, kwa sababu wana program ya vijana katika kukuza vipawa vya uongozi, wanaita Mandela Fellowship Programs, ambazo pia zitasaidia atakapona vijana wa Tanzania wajasiriamali. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, lakini italeta tunasema diplomatic confidence kwa wafanyabiashara wa Marekani, kwa sababu mwekezaji wa aina yoyote, awe ni Marekani awe ni taifa lingine, anataka kwenda sehemu ambapo ana uhakika na amani. Sasa kitendo cha makamu wa rais wa Marekani kuja hapa, wafanyabiashara wakubwa wa Kimarekani watapata confidence kwamba ni taifa ambalo tunaweza kwenda kuwekeza na bila kuvurugwa mali zetu na fedha zetu. Kwa hiyo inaweza kutusaidia sana katika wanasema balance of trade, kwa sababu mara nyingi watu wasiotambua ni kwamba maisha yakiwa magumu watu wanalalamikia tu serikali, lakini mataifa yanayokuwa machanga kama ya kwetu yanavyoendelea, yakipata mikopo lakini hayapati soko ya kuuza bidhaa zake, tunajikuta tunaleta vitu vingi sana kuliko kuuza. Sasa tukiuza zaidi una balance trade na unapata fedha za kigeni. Kwa hiyo itafungua sana soko la Tanzania, na kwa sababu wana ushawishi mkubwa katika nchi za magharibi na ulimwenguni kwingine, watakuja pia wawekezaji kutoka mataifa mengine.
Kuna ishu ya sisi aidha kujichukulia poa, yani kwa maana taifa kama taifa, aidha kama Watanzania, tumeona Mheshimiwa Rais anaendaga huko anarudi na mafursa, anaenda sijui Dubai akirudi hapa na mafursa, Akienda sijui yani na kama hapa anakuja mafursa, lakini inawezekana cycle ya watu wanaoziangalia zile kuzichukulia serious ni watu wachache sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Wengi tuna tatizo la mwamko hatuna, na tumekuwa si uwepesi wa kufuatilia habari. Yaani kuna mahali unakwenda kuta fursa zipo, lakini watu hawana taarifa.
Ndio, ndio.
Namna ya kuzitafuta zile fursa kwetu inakuwa ni ngumu sana. Yaani wenzetu wa Marekani leo CNN kila kitu jicho liko huko. Baada ya pale si ajabu kuna watu kata tiketi ya kuja tukuja kufanya survey kabla hajakuja kufanya.
Ndio, ndio.
Lakini sisi ni wangapi wanaweza kudiliki kutoka hapa aseme tuende basi aende hapo Accra Ghana akaangalie. Unaweza tuweze kufanyaje na sisi wananchi tukawa tuna mwamko wa tunapoona kuna mambo ya namna hiyo yanatokea, isiyo wanafunguliwa wachache, basi mimi nione pia nina sehemu na mwingine ana sehemu. Tunaweza kufanyaje hapa unadhani?
Nafikiri sehemu kubwa sana ya mwamko unatakiwa ujengwe pia na vyombo vya habari. Tuanzie hapo. Vyombo vya habari ni wadau wakubwa sana wa kuelimisha umma na kubadilisha mtazamo wa umma, iwe ni kisiasa, iwe ni kiuchumi, iwe ni kielimu. Sasa wakati mwingine unakuta ukiangalia vyombo vya habari au wakati mwingine mitandao ya kijamii, tunapenda sisi Watanzania tumejikuta tunapenda vitu ambavyo ni sensational. Yaani si vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kujengea fursa za kiuchumi. Unakuta ukiangalia upande huu wanazungumzia sijui kuna simba ameuawa Serengeti, inakuwa kama ndio habari kuu. Lakini kuna fursa nyingi ambazo zingeweza kuzungumzwa. Kwa mfano tuzungumzie kwa mfano Marekani. Marekani wana viwanda vingi sana vya kuchakata nyama. Na hili ni eneo ambalo lina mifugo wengi sana. Nafikiri ni nchi ya pili baada ya Ethiopia kwa mifugo iliyopo. Sasa wakati mwingine tunakuwa tumefubazwa na siasa zilizojengwa kwa historia ya vita baridi. Tumezijenga katika jamii yetu tukiamini kwamba hawa ni mabepari tu wanakuja kutunyonya. Lakini ukweli ni kwamba katika diplomasia nchi yoyote, hakuna nchi ambayo inakuja tu kujenga maslahi yako wewe, ni lazima ipate. Si Mchina, si Mjapani, si Marekani, si Waafrika wenzetu. Wote lazima tuamke. Kwa hiyo ni vizuri kwamba Watanzania tukajifunza kuwa tunafuatilia mambo kwa kusoma, kufahamu chimbuko la uzito wa historia yetu katika ukombozi wa Afrika, katika SADC, kufahamu pia nchi nyingine zinaweza kutupatia fursa gani na ni vitu gani ambazo serikali inaweza kusaidia pale unapokwama.
Sawa sawa, katika tafsiri ambayo umeiweka vizuri na kwa mujibu wa maswali ambayo Sam amekuuliza, lakini kuna vitu ambavyo pengine taifa kubwa kama la Marekani ni kwamba linajaribu pengine kuondoka penyewe na ujumbe wake maalum katika ziara kama hizi hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna prediction yoyote kwamba pengine Kamala Harris anakuja pengine kufikisha ujumbe fulani kutoka kwa Wamarekani kuja kwa Watanzania, au pengine ziara yake hii ina ajenda gani pengine ambayo ni positive kwetu, lakini pia ni positive kwa Marekani na dunia kwa ujumla wake? Kitu kama hicho unaweza ukakihisi kama mchambuzi. Nini mtazamo wako?
Mmoja wa Marekani wanaamini sana katika usalama, na sehemu ambayo wanaweza kuja kuzungumzia nafikiri ni mgogoro kati ya Urusi na Ukraine na kuomba kupata ushawishi wa Tanzania katika nchi za Kiafrika. Lakini sisi ni taifa ambalo katika historia yetu tulitunga sera ya kutofungamana na upande wowote, au wanasema non-entanglement policy wakati wa vita vya pili au non-aligned policy. Lakini kama taifa ambalo lenye ushawishi Afrika, watatamani sana tuwasaidie katika kuikemea Urusi au kuishawishi nchi za Afrika kukemea. Kwa hiyo naamini anaweza kuzungumzia pia historia nani changamoto ya vita ya Urusi ambayo kwa njia moja au nyingine imesababisha pia changamoto za kiuchumi kutokana na bei za mafuta kupanda, bei za vyakula na changamoto zingine. Lakini pia nafikiri atakuja kuendorse swala zima la demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais Samia amefanya, na swala zima la kuweka wanasema gender balance, yani usawa wa kijinsia katika uongozi. Nafikiri katika marais waliowahi kutokea nyakati za hivi karibuni, hakuna kiongozi ambaye ndani ya Tanzania amewahi kuwa na gender balance kama Rais Samia katika nafasi kubwa za mawaziri, kwa mfano waziri wa mambo ya nje Stergomena Tax, lakini pia kuna Dr. Ndalichako na kuna Tulia Ackson ambaye pia ni spika wa bunge na viongozi wengine. Hii ni kitu ambacho kimetengeneza mazingira ya sisi kupata endorsement sana kwamba tunathamini mchango wa tunathamini demokrasia.
Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kukifikiria kuhusiana na ajenda na pengine ambazo zinaendana na ziara.
Ndio.
Na katika siku za karibuni kumekuwa kuna vibonzo vinapita kwenye mitandao ya kijamii, kuna viwaraka vinapita na vitu kama hivyo kuhusiana na ishu ambayo inazungumzwa sana, ambayo kimsingi hatuwezi kukataa au tukaikwepa kuizungumza, kuhusiana na jinsi ambavyo mataifa mbalimbali yanaichukulia ishu hii ya mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa sijaelewa kiundani kwa mtazamo wako wewe unavyolitazama hili jambo kwamba inaweza kuwa ni sehemu ya ajenda pengine ambazo Marekani wanajaribu pengine kufahamisha ulimwengu kuhusiana na hizi haki za binadamu ambazo wanadai wao, kwamba pengine ujumbe huo na sisi ukatufikia. Pengine mtazamo wako ni nini?
Mtazamo wangu wa kwanza ni kwamba yani siwezi kufanya preemption ya nini anakuja kuzungumza, lakini tukiangalia kwa alikotoka hilo pia limezungumzwa. Sasa kitu ambacho ningeweza kusema tu kama mchambuzi ni kwamba mahusiano yaliyojengwa kati ya Nyerere na Kennedy yalijengwa katika sera ya sheria ya kimataifa ya kitu kinaitwa jus sui generis, yani kwamba kila serikali ina uhuru wa kujiamlia mambo yake ya ndani na ina uhuru wa kujiamlia mahusiano yake ya kimataifa. Sasa katika kujiamlia mambo yake ya ndani kuna vitu ambavyo tunaweza sisi hapa tunavikubali visikubalike katika ulimwengu mwingine, na kuna vitu ambavyo vinaweza vikakubalika katika ulimwengu mwingine na hapa tusivikubali. Mfano, tuzungumzie swala zima la mahusiano ya jinsia moja. Tanzania ni nchi ambayo haiamini katika udini, lakini imejengwa sana katika msingi wa maadili. Katika dini ya Ukristo tunaamini kwamba familia ambayo ni msingi wa utaifa inajengwa na mwanamke na mwanaume, na hao ndo wanaendeleza kizazi, kujenga jamii, jamii inajenga utaifa. Sasa hii inatokana na kwamba Biblia ilisema, maandiko matakatifu kwenye Biblia ni kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanaume na wakaijaza dunia. Na baadaye katika kitabu cha Mathayo 19:4 pia Yesu Kristo alisema hivyo. Lakini pia hata upande wa pili wenzetu Waislamu wanaamini katika mahusiano ya mwanamke na mwanaume, na wakasema kama mwanaume hujaridhika na mke mmoja unaweza kuoa mpaka wanne. Sasa linapokuja swala zima la ushoga, Tanzania sio nchi ambayo inabagua mashoga. Kuna hapa Dar es Salaam tunaona katika jamii, lakini Watanzania ni watu ambao wanaamini katika kujifanyia maamuzi yao wenyewe. Kama misingi yetu ya maadili hairuhusu hilo, ni vizuri huo uhuru ukaachwa hivyo. Na ni vizuri labda mimi niliseme katika lugha zote mbili ambazo moja nitatafsiri. Yani, if America really needs to create partnerships with Africa, it must believe in the creation of self-determination, that countries can choose their allies and specific interests without being coerced. Kwa sababu kwa sasa hivi pia wenyewe wanapitia katika competition kubwa. Yaani dunia imekaa katika kuona Marekani likiwa taifa kubwa kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi kumeibuka taifa la China ambalo tokea 2012 limekuwa ndio taifa la kwanza katika uzalishaji likipikwa hata Marekani. Lakini pia pamoja Soviet ilianguka, lakini bado Urusi na ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo inapofika sehemu kuna jambo ambalo halikubaliki katika baadhi ya mataifa, ni vizuri yale mataifa yakakubaliwa kuwa na uhuru hivyo, na asiwe labeled kwamba yanaleta ukandamizi wala yanabagua. Na hasa katika Tanzania ni taifa ambalo limejengwa katika misingi ya kupendana, misingi ya maadili, misingi ya utu, humanism and dignity. Kwa hiyo ni vizuri pia likatambulika hivyo, na kwa sababu rais wetu amekuja kufungua zaidi hata uhuru wa kisiasa, ni vizuri waka appreciate kwamba anathamini demokrasia. Na haya mengine ambayo kwa njia moja au nyingine yanatambulika kwao, sisi hatuna shida nayo yakiwa kwao, lakini hata yakija hapa yasiwe sasa ndio inakuwa ni program. Kwa sababu hata katika kuendeleza maslahi mapana ya ulimwengu na binadamu, familia ikifa hamna atakayebaki, si wa Tanzania, si wa Marekani. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaheshimu misingi ya maadili ya Kitanzania, tukaheshimu pia uhuru wa kisiasa, uhuru pia katika maslahi mapana ya kidiplomasia, kwamba Lazima kwamba kuwe kuna mutual consent katika jambo lolote. Kwa hiyo kama mtu mmoja akubali au taifa lingine alikubali, liachiwe katika uhuru wake na mtindo huo, lakini pia linapopewa uhuru wake listafsiriwe kwamba linabagua. Kwa sababu wakati mwingine kuna propaganda nyingi za kisiasa na kuna propaganda nyingi sana katika ulimwengu wa geopolitics au nasema siasa za kimataifa.
Turudi kwenye mahusiano ya Tanzania na nchi zingine.
Ndio.
Unajua tunasemaga pana picha, rais anavyoendaga kwenye hizi nchi haendi kwa ajili ya familia yake. Yaani sikia rais anaenda South Africa, yaani usizani anaenda pale kwa ajili ya familia yake. Yaani anaenda anachopambania pale ni cha Watanzania. Kisikia rais ameenda Uingereza, yani sio kwa sababu familia yake iko Uingereza. Anaenda pale kupambana pale kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kule Uingereza. Mahusiano haya ambayo yanafanyika na tunaona sasa hivi ni kama vile tunasema nchi imefunguka mno. Watanzania tunasema bado kuna ile changamoto ya information, lakini tunazo balozi zetu.
Ndio.
Unadhani balozi zetu zinafanya kikamilifu yale ambayo wanatakiwa kuyafanya? Kwa sababu tunaona Polepole anagawa mahindi, tumeona balozi sisi wa China Kairuki tunaona anajitahidi sana kutoa information shule, lakini kuna wengine kama hatuwasikii vile au sisi ndio hatusikilizi. Tunaamini tunatamani kuwepo kuna modality ya mimi nikitaka kusikia balozi wa Shelisheli, sio jambo la mimi kutafuta. Yaani Kairuki sisi hatutafuti.
Ndio.
Kairuki aidha kama sitaenda kwenye page yake nitampata YouTube, na akija hapa la sisi ni one call, yani kaja hapa kwa ajili ya kuzungumza. Unadhani balozi zina mchango gani kufungulia hizi milango wa Tanzania wengine? Kwa sababu tunaamini si wanapokwenda kule pia kuna namna kudisseminate information kwa wananchi. Tusubiri tu rais mpaka aende. Kuna nchi ambayo tunaamini inawezekana mpaka Samia anaondoka hajafika zile nchi, lakini tunazo balozi zetu, namna gani wakikaa kule waone kwamba nawezaje kupenetrate hizi information kwa vyombo vya habari vyafikia wananchi. Kama ulivyosema, mchango mkubwa wa kubadilisha mindset upo kwenye vyombo vya habari, lakini vyombo vya habari pia kama tujabadilisha mindset zetu pia tutakuwa tunamlaumu mtu. Lakini sisi tunaona ipo room, yani sisi balozi akatuambia jamani, mimi natamani kila Jumanne mnipe dakika 15 naelezea fursa hapo. Sisi room hiyo ipo, tunaipataje? Kwa maana sijaona, kwa maana kuna ile balozi wa huku mpaka tusikie hivi kumbe jamaa bado balozi huyu jamaa, au timu ya taifa ikienda ndio na balozi kaenda kuwatembelea. Unadhani balozi zetu zinaweza kufanya nini zaidi ya kile wanachokifanya kwa sasa?
Mimi naamini kwanza nipongeze, naamini kwamba mabalozi wetu wanafanya kazi nzuri. Kwa sababu kuwakilisha nchi sio jambo lele mama. Cha kwanza ni lazima uendane na matakwa ya mikataba ya kimataifa. Yani international covenants katika diplomatic relations ambazo zimejengwa mahusiano ya taifa unaloenda na taifa unalotoka, yani bilateral agreements. Lakini mataifa yanayowazunguka multilateral agreements. Lakini unachokisema ni cha muhimu sana. Sasa ni vizuri pia viongozi wanaopata fursa ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais si tu wanatakiwa wakumbuke kwamba amewaamini, lakini wana wajibu sana wa kumsaidia utendaji na kuelewa kwamba hizi ni zama ambazo zimebadilika. Moja, unatakiwa utumie wale kuna nafasi katika ubalozi ndio mwambata wa kibalozi. Kuna mwambata wa utamaduni, kuna mwambata wa ulinzi, na wakati mwingine balozi zingine kama ni kubwa kuna mpaka mwambata wa michezo. Sasa wale ni vizuri ukawalinki moja kwa moja na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi yetu, na Wizara ya Mambo ya Nje kupitia vyombo vyake ikaweza kuleta initiative ni namna gani vyombo vya habari mnajua kuna fursa gani katika taifa fulani. Kwa sababu ukweli usiopingika kwamba kuweka ofisi ya kibalozi sehemu yoyote ni gharama. Sasa hizi gharama ni za wapiga kura na serikali yao ambao kwa sasa ni Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mabalozi wetu wakajitahidi sana kuwa pragmatic na kujitahidi kufikiria nje ya box. Ni namna gani wanaweza kuleta fursa kwa vijana wengi walioko hapa ambao wana vipawa lakini hawana namna ya kuweza kufika katika mataifa yale. Kwa mfano kuna nchi hapa ambazo zina maeneo ya kitamaduni. Naita vijana hapa kueleza sera za nchi yao, lakini kwa njia moja au nyingine wanatengeneza ajira Kuna vijana wangeweza kupelekwa pia katika mataifa mengine, lakini sasa ni muhimu sana mabalozi wetu wakaweza kulifikiria kimkakati. Lakini kuna jambo katika diplomasia inaitwa diplomatic community. Manake nini? Ni wale viongozi katika nyanja ya kidiplomasia katika taifa fulani, lakini upande wa pili ni mabalozi wa taifa fulani wanapokuwa katika sera yao ya mambo ya nje. Sasa kama mabalozi wetu wanaona labda kuna balozi fulani anafanya kazi nzuri, ni vyema wakajifunza kutoka kwake. Na hii sio kwamba ni ushindani au kwamba atajikweza, ni kwa maslahi mapana ya taifa na kwa maslahi mapana ya vizazi vya taifa letu hili.
Hapo hapo kwenye ishu ya diplomasia ya uchumi ambayo kimsingi ndo mlengo wetu sisi kama taifa, umezungumzia kuhusiana na pengine mabalozi wengine kujifunza kwa mabalozi au balozi ambaye kidogo anaonekana kama anazungumzwa sana au tayari amekwisha onyesha tija kwamba yuko effective na tayari impact yake kwa Watanzania imeshaonekana katika nchi ambayo anatuwakilisha.
Ndio.
Unafikiri kuna mabalozi wengine ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini kwa sababu tu unasema ile influx inaonekana kabisa ni kwa taifa hili na hili. Kwa mfano China, tunaye balozi wetu Kairuki.
Ndio.
Unaona namna gani ambavyo Watanzania wako China wanasoma, jinsi ambavyo Wachina wanaingia, wako katika miradi mbalimbali, jinsi Watanzania wanavyokwenda China kuchukua mizigo na kadhalika na kadhalika. Unafikiri ni sahihi kwa mabalozi wengine kujifunza kwa Balozi Kairuki kwa sababu tu amekaa katika mlengo fulani wa kufungua fursa hasa za kibiashara kati ya China na Tanzania kama ambavyo nimezungumza? Hakuna namna ambavyo tunaweza tukawatambua mabalozi wengine kama alivyokuwa amezungumza Sam awali kwamba kuna mabalozi pengine wamefungua fursa ambayo Watanzania wengi hawajaijua, lakini haizungumzwi sana. Unafikiri kipimo kizuri cha mabalozi ni kipi hasa katika hatua hii ya awali katika hii diplomasia ya uchumi?
Kipimo kizuri kinategemeana sana kwamba Wizara ya Mambo ya Nje imeweka mkakati gani. Lakini katika maono ya nje sasa, muktadha wa kidiplomasia kiujumla, kipimo pekee ni cha kuleta fursa katika nchi. Sasa siwezi nikazungumzia moja kwa moja kwamba Kairuki ni bora kuliko mabalozi wengine.
Nimetolea mfano.
Okay, asante. Kwa sababu hata kabla Polepole ajenda Malawi, tulikuwa tutegemei kwamba Malawi kuna fursa namna ile. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri tu kila balozi akajaribu kuangalia sehemu anapoenda, akakumbuka kwamba anamwakilisha mkuu wa nchi, anawakilisha sera ya taifa lake, lakini pia sehemu kubwa zaidi anawakilisha maslahi ya Watanzania katika fursa za kiuchumi. Kama umpelekwa katika taifa ambalo kwa njia moja au nyingine unaweza kusaidia kuleta vipuri vya magari kwa bei nafuu, leta vipuri, wape fursa wafanye biashara wanaofanya vipuri. Kama ni taifa kama Uturuki au Thailand au let's say China yenyewe katika nguo na vitu vingine, wape fursa Watanzania wanaofanya biashara katika upande huo. Na kama ni upande wa elimu, mfano Marekani ina fursa nyingi za elimu, au sasa hivi Japan, Korea Kusini, wape fursa. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri pia kukumbuka kwamba sisi ni wamoja. Unajua, kwa bahati mbaya nje pia ya diplomasia wa Tanzania tuna mtazamo ambao umetukaa kwenye jamii yetu ya kufikiri kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uonekane wewe peke yako, na ni kitu ambacho kinatukwamisha sehemu nyingi, si tu kiserikali, si tu hata ofisini hapa. Unaweza kukuta wakati mwingine fulani akishafanya kazi vizuri, siku nyingine bosi akimwona mwingine kunakuwa kuna mgogoro wa chini chini.
Chuki tayari.
Ehe, sasa hiyo sio nzuri. Kwa hiyo katika diplomasia ni vizuri sana mabalozi wetu wakagundua kwamba dunia imebadilika, waangalie mifano ya mataifa mengine ambayo yamepata fursa kubwa katika taifa kama hili ambalo tunatembelea Marekani.
Sawa.
Kuna Wahindi wengi sana kule, kuna Wachina wengi sana, lakini pia kuna Wanigeria na Waethiopia ambao wanafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo wajitahidi kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana wetu, lakini kukumbuka sera ni ipi, mkakati wa kiuchumi ni upi, na kama ni diplomasia ya uchumi kama sasa hivi unafungua vipi mianya ya biashara. Ni muhimu sana.
Sawa sawa. Picha pana katika swala la uongozi sasa. Tuna rais ambaye ni mwanamke, tuna spika Ni mwanamke, tuna mawaziri ambao ni wanawake, lakini pia anakuja makamu wa rais wa taifa kubwa kama Marekani, anakuja Tanzania.
Ndio.
Unaona mwanamke wa Kitanzania, ziara hii ya Kamala Harris inakwenda kuongeza kitu gani
Moja, asante sana.
kutoka hapa tulipo?
Moja, itaenda kuongeza vitu vikuu vitatu. Cha kwanza kabisa itaitambulisha Tanzania kwamba ni nchi yenye haki sawa kwa wote bila kujali wanaume wala wanawake, kwa sababu wakati huu kama ulivyoeleza, kuna fursa nyingi sana wamepata viongozi ambao pia ni mama zetu, ni dada zetu, ni wanawake.
Ndio.
Lakini pia kwa wanawake ambao ni wasomi wazidi kujikita katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kufanya vizuri katika elimu, kwa sababu hata Kamala Harris kabla hajawa makamu wa rais alikuwa mwanasheria. Amefanya kazi sana California kule katika kesi akapambana, baadaye akawa tena jimbo lingine, mji mwingine ilikuwa San Francisco, baadaye akaenda Los Angeles akapambana, ndio baadaye akaja akaonekana kwamba anafaa. Kwa hiyo wanapokuwa wanaona kwamba kuna wanawake wenzao kama mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefika pale, moja ni kujitambua kimaadili, pili ni kujitambua unataka kitu gani, kwa sababu maisha sio lele mama. Wakati mwingine kutokata tamaa, lakini kuweka misingi yako ya maono ya baadaye. Lakini pia Kamala Harris anavyokuja itawapa watoto wa kike nafasi ya kujiamini kwamba nao wanafaa kuleta mchango katika jamii, na kama kwa njia moja au nyingine kuna familia au misingi ya makabila ambayo inaamini mtoto wa kike kumpata ni hasara, huu ni wakati wa kuangalia si tu katika taifa letu ila pia katika ulimwengu.
Ndio.
Kwa sababu Marekani kwa mfano, Kamala Harris ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais, lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna viongozi wengine. Wakati wa Rais Bush kulikuwa kuna Condoleezza Rice aliyekuwa mshauri wa kijeshi la baadaye waziri wa mambo ya nje.
Ndio.
Wakati wa Barack Obama kulikuwa kuna Susan Rice ambaye alikuwa ni balozi, lakini pia alikuwa ni mshauri wa kidiplomasia.
Yeah.
Wakati wa Clinton kulikuwa kuna madam anaitwa Madeleine Albright. Hao wote ni wanawake. Na hata wakati mwingine wa Obama huko kulikuwa kuna Hillary Clinton. Kwa hiyo wanapoona hawa wanawake wamefanikiwa, ni vizuri sasa na sisi kama jamii kuwa na mtazamo chanya wa kugawa fursa kwa wote.
Sawa sawa.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Nikisoma hapa ripoti ya mwaka 2022 ya World Investment Report, inaanza kutoa maneno yanasema Tanzania is the one of the most preferred destination for foreign investment in Africa. Mbali na hapo, imetaja uwekezaji wa nchi zingine unaofanyika Tanzania, wametaja baadhi ya nchi. Asema the country's primary investors in Tanzania are China, India, Kenya, United Kingdom, Mauritius, Oman, United States of America na nchi zingine za namna hiyo nyingi sana.
Ndio, ndio.
Swali langu liko kwenye katika hizi nchi za hapa nyingi hapa zilizotajwa, jirani yetu sisi ni Kenya ambaye amewekeza pia kwetu hapa Tanzania kama nchi pekee katika Afrika, kama nchi ya kwanza au ya pili katika Afrika zilizowekeza Tanzania. Lakini tunaona wenzetu kama sasa hivi wana mfano wamekubaliana wao, Jumatatu na Alhamisi ni siku ya maandamano. Na nilikuwa namwambia Bwana Pije, kama Nairobi kwa siku, jiji la Nairobi uzalishaji wake kwa siku ulikuwa ni bilioni 4. Mkiingia kwenye maandamano, indirect uzalishaji unashuka. Walikuwa wafungue maduka siku hiyo wataogopa, watafunga maduka yao. Transactions zilizokuwa zifanyike hazifanyiki. Foreign exchange pia inakuwa mtu bana, Jumatatu sio siku nzuri na Alhamisi. Kwa hiyo mbeta kwa namna nyingine, namna moja ama nyingine inaathiri growth ya capital city ya nchi, yaani production, uzalishaji wa nchi Dar es Salaam ukishuka, indirect unaathiri na Rukwa, utaathiri Arusha, kwa sababu wachukua mzigo hapa waende nao kule. Unadhani hii migogoro ya kwetu ya Kiafrika, na sisi Kiafrika hatuna uzoefu, experience ya kutatua hata ugomvi wa mimi na Pije bila ugomvi. Yaani hata Pije nikimkuta anavunja kioo changu hapa, tutatue tatizo la kioo, ni tupigane kwanza. Hatuna ukawaida ya kuzungumza. Sababu mwisho wa siku anakuja kugombelezea, atauliza, hey, ilikuwaje? Naelezea. Sasa mngongea mara ya kwanza tangu mwanzo msinge kupigana, msingefika huku.
Yeah.
Afrika tumejikuta most of the time kwa sababu za kisiasa without considering other factors za kiuchumi, mahusiano yetu. Umesema hapa pia nchi zinazoangalia pia investors ya amani. Amani ipo, sehemu tunaweza kuwekeza. Kama sehemu ambayo inakuwa haina amani na vitu vya namna hiyo, wawekezaji wana, bana sisi tusije. Na amani pengine sisi tu inatusaidia sisi, inasaidia na wawekezaji. Acha Kenya, tuongelee tu kwa nchi za Kiafrika. Rais Samia anapambana sana kuhakikisha kwamba tuna amani. Hizi anazofanya hizi mazungumzo ya kisiasa ni kuondoa tofauti tulizokuwa nazo, tusije tukafika sehemu ambapo hatupendani na Tanzania. Unadhani Waafrika tunafeli wapi katika kudumisha amani yetu ili tusaidie pia kwa ajili ya shughuli zetu tulizokuwa nazo? Kwa sababu mimi naamini amani tuko nayo sio sababu tutembee tu tufurahie kwamba sisi tuna amani afu amani haitusaidii economically. Unadhani tunafeli wapi sisi katika kutatua migogoro yetu, resolution ya conflict tulizokuwa nazo, kiasi kwamba tufikie kwamba tunasema jamani, tusipigane tena, tujenge nchi. Kama tuna tofauti zetu, tutengeneze mifumo ya mazungumzo ambayo inatusaidia kabisa tusifike tulikopitaga zamani. Kama dunia ya leo huko watu wanakuwa wanaandamana kwa vitu labda kwa sababu tu ya ugali. Haya, ugali ukishapatikana lakini mtu kavunjika mguu, ugali umepatikana mtu kavunjika mkono. Tunawezaje wa Afrika kunyanyuka na ku resolve our conflicts bila kuathiri uchumi zetu?
Asante sana. Umezungumzia mambo mengi. Kwanza kuna ile ripoti uliyoisoma kwamba ni kwa nini Tanzania tunaonekana kwamba ni kitivo kinachofaa kufanya uwekezaji. Ni kama nilivyosema awali, moja ni kwa sababu ya amani. Amani inafanya sana mwekezaji aweze kuja kwa sababu anakuwa na uhuru kwamba mali zake hazitaathirika na fedha yake haitapotea bure. Lakini pili ni sera ya uwekezaji. Sasa ni kitu ambacho pia kitaifa tunatakiwa tubadilike. Yaani kuna kitu tunasema economic red tapes. Sisi tuna tozo nyingi sana wakati fulani hapa nyuma. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike kwa sababu ukiondoa amani, investor anaenda sehemu ambapo anajua atakapoweza kuinvest sio tu anasaidia watu wako, naye anapata jambo fulani. Yani ni win-win situation. Sasa linapokuja swala la migogoro, Afrika tunafeli wapi? Nafikiri ni changamoto ya vijana wa leo, ambapo mimi na wewe ni inclusive, sijajua brother yangu pale. Yaani sisi hao watu ambao tumezaliwa miaka ya 80 na kuja 2000 hapa, ambao tunasema millennials na Generation X na Generation Z Kiingereza, hatujahuisha misingi ambao waasisi wa mataifa yetu walifanya. Takupa mfano mzuri. Wakati wa changamoto ya uhuru wa Zimbabwe, kulikuwa kuna tofauti ya kisera kati ya Mheshimiwa Kwame Nkrumah na Baba wa Taifa. Baba wa Taifa akiamini kwamba ni vizuri tukatengeneza vikosi vya kijeshi kupambana na Ian Smith pamoja na Kaburu wa Afrika Kusini. Kwame Nkrumah anaamini ni vizuri tukawaacha wazungu wenyewe wapambane kwanza, watakapofeli wazungu wa mataifa mengine makubwa watakuja kuwaondoa. Sasa ikaja sera ya kitu kinaitwa constructive engagement, inawasaidia tena wale makaburu. Lakini Kwame Nkrumah na Nyerere wakufika sehemu wakaanza kurushiana vijembe. Wakakaa chini wakatafuta the right approach katika conflict resolution, na ndio pale wakaenda Umoja wa Mataifa kushawishi azimio namba 232. Ian Smith akawekewa vikwazo, na baadaye pia Marekani wakaiwekea vikwazo Afrika ya Kusini. Na nikisema Afrika ya Kusini maana yake serikali ya kibaguzi ya makaburu. Na baadaye wale viongozi wakaendelea kuwa wanahuisha Pan-Africanism ya kipindi hicho. Kwa hiyo katika leo ni vizuri kwanza tukaamini kwamba amani ni kila kitu. Yaani ukiondoa afya yako na afya yangu, amani na uhuru ni kila kitu. Ukiangalia kwa mfano hata wakati wa serikali ya Libya kabla ya kuanguka kwa utawala wa Gaddafi, kulikuwa kuna uwekezaji mwingi ndani mkubwa na baadaye hata wa nje, lakini tokea ameanguka kumekuwa kuna mafarakano. Sasa ni vizuri sana Waafrika tukajifunza kwamba hata kama tunaandamana, kuandamana haimaanishi una vandalize. Kuvandalize ni nini? Yaani kwenda kuharibu.
Yaani mimi kama sikubaliani na jambo linalofanyika hapa Clouds, mfano ningekuwa nafanya kazi hapa, haimaanishi nikitoka nje nianze kuvunja gari ya mkurugenzi au nivunje simu ya Brother Sam Sasali hapa. Nijaribu niseme kwamba sikubaliani.
Kuonyesha ukubaliani.
Ni kuzungumza, yaani kila kitu kinazungumzika, na hiki ni misingi ambayo iliwekwa na waasisi wetu na ni vizuri tukaidumisha.
Watanzania wana matumaini makubwa sana Nova, na kama alivyokuwa amezungumzia Sam mwanzoni kuhusiana na fursa ambazo zitafunguka, lakini sina uhakika sana kama taarifa hii hapa imewafikia Watanzania wengi sana ambao ni wazalishaji au pengine nao ni wafanyabiashara ambao wana cross border kwenda kutafuta masoko katika nchi zingine au wanauza tayari bidhaa katika mataifa mengine.
Ndio.
Pengine ni kukariri kwamba maharage au mahindi yanahitajika zaidi Kenya. Basi wenyewe basi mzigo wote bana yeye mzigo na mzigo huko bana Kenya hatari. Wote Kenya.
Kenya.
Lakini kumbe kuna kitu ambacho pengine labda tutakumbushwa labda kwa ujio huu wa Kamala Harris kuhusiana na ile agreement ya AGOA ya African Growth Opportunity ambayo nafikiri makubaliano yale yalifanyika mwaka 2000 na uzuri zaidi mwaka 2015 Congress pia ikajaribu ku extend hiyo program mpaka mwaka 2025.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na hii ni program ambayo imelenga zaidi nchi ambazo ziko Sub-Sahara, na Tanzania tukiwemo, kwamba kuingiza baadhi ya bidhaa nchini Marekani bila ushuru, na ambapo kuna takriban bidhaa kama 5,000 ambazo zilikuwa zimeorodheshwa, lakini zikaongezwa zingine bidhaa 1,800 kwa ajili ya kuingia Marekani bila ushuru.
Ndio.
Hii yote ni katika zile sera za Marekani za kiuchumi, ambapo pia zilikuwa zimelenga katika kuondoa poverty, yani umaskini, haki za binadamu na kadhalika na kadhalika. Kwa wewe tu mtazamo wako unalionaje swala la AGOA? Swala la AGOA katika nchi yetu linafahamika vizuri, kwa mtazamo wako tu, ikiwa ni moja kati ya fursa ambazo sisi wa Tanzania tunazipata kuingiza bidhaa zetu nchini Marekani.
Naamini AGOA inafahamika kwa sababu chini ya utawala wa Dr. Kikwete, rais wa awamu ya 4, alichampion sana hii program ya hii sera ya Marekani ya AGOA chini ya makubaliano yake na serikali ya Rais Bush. Lakini pia ikaendeleza sana uwekezaji katika kilimo, katika wanachokiita feed the future, kwamba tulishe mpaka siku zijazo. Sasa changamoto ambayo labda wafanyabiashara wadogo na wakati, lakini wakubwa naamini wanajiweza katika hilo, ili bidhaa iweze kukubalika katika soko la kimataifa, hata kama imeondolewa tozo, ni lazima iwe na quality, ubora.
Ubora.
Asante sana, iwe na ubora, lakini pia muonekano wake. Sasa wanapokuja na hii sera, wanasema pia wanakuja kufanya digital economy samani. Ni vizuri pia sana Watanzania wakajaribu kutumia fursa ya vijana wao waliokuwa na ujuzi katika udigitali kufanya branding, kwa sababu kuna sababu ni kwa nini mtu akiingia dukani anachukua bidhaa fulani na anaacha nyingine. Kwa hiyo ili kuweza kusaidia sana wafanyabiashara wengi kupata soko la kimataifa hususan la Marekani, ubora wa bidhaa na muonekano wa bidhaa ni muhimu sana. Na wakati mwingine ni vizuri sana serikali ifike sehemu ijaribu kuwa inaweka ruzuku. Na ninasema hivi kwa sababu hii ni serikali pekee ambayo inakubali kupata ushauri na kukosolewa. Ni vema tufike sehemu kama nchi tupunguze administrative cost. Yaani sisi gharama za utawala ni kubwa sana. Yaani ukiangalia taasisi moja, magari haya ya kifahari ni mengi sana. Kununua gari moja inafika almost milioni 300 za Kitanzania, vipuli vyake, mafuta yake. Sasa tufike sehemu wakati mwingine tuangalie pia maslahi mapana ya wafanyabiashara, lakini pia maslahi mapana ya Watanzania na namna ambavyo wanaweza kupata fursa za kimataifa, kwa sababu Watanzania ni wabunifu sana. Lakini ni kwa nini wakati mwingine unaweza ukaenda mataifa mengine ukakuta kuna wenzetu wengi kuliko sisi? Ni kwa sababu pia kuna push kubwa kutoka kwenye serikali zao, hususan katika kufanya, nakosa Kiswahili sahihi, subsidies. Yaani kama kuweka ruzuku, asante sana, katika fedha na kupunguza gharama za uendeshaji wa kibiashara na kuwatafutia soko katika ubora wa mali zao na bidhaa wanazouza.
Ruzuku.
Kwa hiyo ili AGOA iweze kuwanufaisha Watanzania wengi, nafikiri pia hilo ni la kuangalia.
Hii nadhani swali langu litakuwa la kwangu litakuwa la mwisho kabisa. Nikizungumza hapo kitu nikakumbuka, nika cancel swali nataka kuuliza mara ya kwanza, hili limekuja. Ukienda Kongo, yani ukikutana na Mkongo, branding, nataka niongee kwenye branding, itengeneze base ya swali langu. Ukikutana na Mkongo, ukamwambia jamani toka Kongo, watoto wanajua jamani mwanamuziki, hata kama sio mwanamuziki. Ukamwambia jamani Mnigeria, unajua hapa ni case study bana, naweza nikapigwa. Hivi brand yetu sisi nje ni ipi? Kwa maana kabisa jamani toka Tanzania, wanajua sisi ni watu wema, sisi wavivu, sisi yani unajua kuna ili tubadilishe mindset, kwa sababu umesema hapa wenzetu serikali ina mchango mkubwa sana wa kutumia fursa kuwapeleka. Yaani kugundua kuna fursa, wanawasaidia watu kwenda. Kama kuna vyuo vina nafasi, vina scholarship, wanawasaidia wanafunzi wa vyuo, yani wanashiriki. Sio mwanafunzi atafute mwenyewe pia. Yani wanakwenda bana, kuna hizi nafasi 17, mnawezaje kupata madaktari? Yani mchango unauona, ndio maana zetu wanasogea. Na sisi umesema pale mwanzoni kabisa, sisi watu tunafanya kifanikiwa peke yangu. Yani unajisikia wala ukoo mzima wanakuomba hela. Baada ya kusema jamani, na nyinyi basi mnyanyuke, ni mzigo upungue. Tunawezaje pia kubadilisha hii mindset ya watu viongozi wa kwetu tuliokuwa nao, asione yuko pale kwa sababu yake, kwa sababu ya ndugu zake wachache, ila kama kuna mlango umefunguka na naamini mbona jamaa tuna nafasi. Mimi nilipata nafasi, rafiki yangu ananiambia kuna hizi za kwenda Marekani zinaitwaje hizi
Nani green card?
green card. Sisi ndio nchi tuko nyuma sana ku apply. Yaani sisi tunaona mambo ya namna bwana, sisi huwa hayatuhusu, lakini kule natamani tufanye na nafasi zipo. Kuna scholarship watu walipata za kwenda Urusi kusoma mpaka zile expire, mtu kakaa nazo kwenye faili lake pale. Yani sasa semaje, tunaweza kubadilisha mindset na sisi pia tukachukua skills, tukipata skills za kule ni kwa ajili ya manufaa pia nchi zetu. Sasa brand yetu kwanza, lakini pia tunawezaje kubadilisha mindset za viongozi ili zisaidie vijana wetu sisi ku interact na ulimwengu pia.
Nadhani kubadili mindset ya viongozi kwanza ni lazima jamii ibadilike, kwa sababu viongozi wa kitaifa hawatoki kwenye jamii tofauti na ya Tanzania, wanatoka katika jamii hii.
Hii
Sasa kama jamii ina husda, usitegemee atakuja kiongozi ambaye hana roho ya husda. Kwa hiyo ni vizuri katika jamii kuanzia ngazi ya familia tukaishi kwa kupendana. Kama wewe una kipato kikubwa na unakaa katika mtaa labda jirani yako hana kipato kikubwa, wakati mwingine kumsaidia tu chochote ni kukuza pia unafuu wa taifa hili kuendeleza watu wake. Na katika ngazi ya kiserikali ni vizuri pia, yani viongozi pia wakasaidia sana kuamsha jamii yao. Kwa hiyo zinapotokea nafasi za kazi kwa mfano kutoka kwenye taasisi mbalimbali, labda Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, zinapokwenda kwenye wizara zetu, si tu ni jukumu la wizara kuweka katika website, tunasema nini, tovuti yake, lakini ni jukumu wale maafisa kuwa wanawaambia wananchi kwamba kuna fursa hizi.
tovuti
Kwa sababu wakati mwingine hata mimi nimewahi kunipata una apply fursa katika taasisi fulani, lakini aliyekwambia ni rafiki yako ambaye sio Mtanzania aliyoko hapa. Lakini unashangaa hiyo taasisi kuna Watanzania kama watatu wanakujua, lakini pia wamekaa kimya. Sasa nafikiri ni vizuri sana jamii ikabadilika. Jamii ikibadilika, viongozi tutapata ambao ni sahihi, na tutakapokuwa tumepata viongozi sahihi kama sasa hivi kwa bahati, basi tujitahidi pia kuwapa taarifa na msaada katika kutusaidia sisi kwenda hatua nyingine, kuliko kuanza kutengeneza maneno maneno na vitu vya kukwamisha. Haitusaidii sisi. Unaweza ukafikiri unakwamisha serikali au unamkwamisha mheshimiwa rais, kumbe unajikwamisha wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
brand yetu bwana, huu Kongo mwanamuziki, Nigeria magumashi, Tanzania mtu wa namna gani?
Akujibu.
Hiyo ni changamoto, ni changamoto.
Tusubiri vazi la taifa.
Ni changamoto sana, ni changamoto. Mimi niliwahi kubahatika kwenda nchi chache. Sasa moja ya kitu ambacho nilikiona ni kwamba wanaposema kwamba taifa fulani simameni mcheze mziki wa kwenu, ukiangalia watu waliotoka Mexico wana staili yao ya kucheza kabisa tofauti. Wakinyanyuka sijui watu kutoka Estonia na staili yao, wakitoka Waingereza wana staili yao, wa Irish, wa Tanzania, yani tukawa tunasema hapa tunacheza nini? Kwa sababu tulianza kucheza baadhi ya nyimbo za wasanii wetu hapa, watu wanasema mbona hiyo ni miziki ya Kimarekani. Kwa hiyo wakati mwingine taasisi ambazo zinasimamia tamaduni zetu Huu ni wakati pia wa kufikiria ni kitu gani tunaweza tukabrand nchi. Si lazima katika utamaduni, kuna vitu vingi. Kwa mfano watu wanafahamika, Watanzania wengi wanafahamika kwamba ni wazuri katika boxing. Nguvu tunaoiweka pia katika mpira tunaweza tukaiweka katika boxing na michezo mingine. Nchi ikafahamika, ikapata watalii wengi, ikaboresha uchumi wake na ikapata mapato.
Wakawa kina Mwakinyo wengi.
Wakawa wengi.
Au kina Mandonga.
Mandonga. Sawa kabisa. Mimi nilikuwa na kitu kimoja lakini kina matawi haya mawili kwamba nafikiri ndio cha mwisho.
Ndio.
Ni kimoja lakini kina branch mbili. Bila kukutamka kama mchambuzi wa siasa za kimataifa na masuala ya diplomasia na vitu kama hivyo. Nova, tusiongee kama Mtanzania. Kama ungepata fursa ya kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ungepata fursa ya kuongea na Harris Kamala kama makamu wa rais wa Marekani, jambo moja tu kwa kila mmoja, yani mama kamwambie Mama Kamala hili, au mama omba hili kwa Mama Kamala, alafu unakutana na Mama Kamala naye anakwambia hey, I give you some few seconds, can you talk something? Ni kitu gani ambacho ungemwambia pengine Harris Kamala? Karibu.
Ni changamoto. Nafikiri nianze kwanza kwa mgeni. Unajua katika jamii ya Watanzania mgeni anapokuja unampa nafasi zaidi. Kwa hiyo nianze kwanza, labda ningepata nafasi kwa Mheshimiwa Kamala Harris. Ningemwambia kitu kimoja. Cha kwanza, vijana wa Kitanzania wanahitaji fursa, economic opportunity for Tanzanian youth in terms of education, in terms of employment. However, hizi fursa zisiangalie sana background ya elimu yao, kwa sababu katika kukua kwetu kuna changamoto ya kitaasisi. Yaani ninaweza mimi nikawa na cheti hapa kina GPA ya 4.5, lakini uwezo wangu ni mdogo sana. Na huyu akawa na GPA ya chini sana, uwezo wake ni mkubwa.
Sahihi.
Kwa hiyo Kamala Harris, kama kunakuwa kuna scholarship opportunity, watumie PSI, wao wenyewe ndio wapime the skills of the individuals, of the applicants, bila kuangalia what is on the certificate or the diploma. Lakini pia akumbuke ni kwamba Africa is growing, na namna pekee ya kuweza kumaintain strategic partnerships ni kuhakikisha kwamba you invest in the youth. Kwa hiyo huu ni muda ambapo Afrika haitakiwi kuwa taken for granted tena. Waafrika wanajitambua, Waafrika wanasimamia misingi yao. Kwa hiyo ningemwambia tu kwamba atoe fursa kwa vijana kwa maslahi mapana ya uchumi wetu, lakini pia kwa maslahi mapana ya taifa lake. Kwa sababu Marekani pia kule kuna changamoto ya vijana kupenda kazi, wengi ni wana uvivu. Pamoja sisi pekee ndio tunasema ni wavivu. Sisi sio wavivu, hatuna fursa tu sisi.
Kwa mama.
Kwa mama mimi niseme kwamba tunashukuru kwa kutoa fursa ya kuifungua nchi. Hiyo ni moja, lakini nimpongeze tu kwa kuweza kuwa anatoa fursa hata kwa vijana ambao hawatoki katika maslahi makubwa ya familia za kisiasa. Kuna vijana wenzangu nimeona Mheshimiwa Rais amewapa fursa na wametoka familia ya kawaida kama ya kwangu. Kwa hiyo nimpongeze na nimpe moyo kwamba akiendeleze. Lakini nimhakikishie tu kwamba uchaguzi utakaa vizuri kwa namna anavyofanya hivi na fursa zikapatikana. Yeah.
Sawa sawa. Tukushukuru sana Nova.
Nashukuru sana.
Mdau wa Clouds 360 tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu Novatus Igosha ambaye yeye ni wakili wa sheria za kimataifa na mchambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa pia. Na hii yote imetokana na ujio wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye tutakuwa naye hapa, sijajua ni siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Ni ziara siku tatu. Tulikuwa tunajaribu kuangalia tu ni wapi ambapo pengine tunaweza tukaangalia faida zinazoweza kupatikana kutokana na ujio huu hapa. Lakini zaidi endelea kufuatilia Clouds TV na Clouds Media Group kwa ujumla wake kuweza kujua tu kama atafika, nini ambacho ataanza nacho na pengine ni mambo gani ambayo sisi tutayapata dakika ya kwanza tu tangu kutua hapa nyumbani Tanzania, tuweze kufaidika wote kwa pamoja na ujio wa viongozi wa juu, ikiwa ni hatua ambayo mama au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya kuifungua dunia na kuileta dunia Tanzania, kwamba Tanzania sasa imefunguka na mambo yanakwenda kuwa mazuri sana. Tunakwenda katika benchi la ufundi muda si mrefu kuanzia hivi sasa na James Tupatupa. Hii ni Clouds TV.